The black mamba.
Nyoka huyu mimi namwita nyoka shetani, anaitwa mamba mweusi wa Afrika, yani the African Black Mamba. Waswahili tunamwita koboko, ndilo jina maarufu ambalo kila mtu anamfahamu. Anapatikana katika bara la Afrika pekee, ndiye nyoka anayetajwa kuwa ni hatari sana duniani. Anatoa sumu za aina mbili, sumu zote ni noma na ni hatari sana. Anatoa sumu inayojulikana kama neurotoxin, na hii huathiri mfumo mzima wa neva za fahamu katika mwili wa binadamu. Na pia anatoa sumu nyingine aina ya cardiotoxin, na hii hushambulia mfumo wa moyo pamoja na sehemu zote katika moyo wa binadamu. Nyoka huyu akikuuma unaweza kufa ndani ya dakika 20 tu. Black Mamba ni nyoka mkorofi sana, ni nyoka katili sio kawaida, na ana sumu kali sana. Nyoka huyu anasifika kwa urefu wake, kama ambavyo unamuona anafika hadi miguu 14 kwa hesabu za Kiswahili, yani hesabu za binadamu. Kwa kumtizama, hana mwili mkubwa kama nyoka chatu ama python. Mungu ni fundi sana na hajawahi kukosea. Nyoka huyu ana roho mbaya sana, ameweza kujaliwa mbio kuliko nyoka wote duniani, na ukikutana naye kuna ishara kuu mbili atakuonyesha kuwa mimi ni African Black Mamba, yani mimi ni koboko. Nyoka aliyejaliwa sumu kali kuliko nyoka wote duniani, na katika bara la Ulaya hayupo kabisa nyoka huyu. Wazungu wanamtambua vyema sana wakitaka kuja Afrika kwa ajili ya kufanya utalii. Kuna viumbe wanaambiwa ukifika huko mnapaswa kuchukua tahadhari kubwa sana juu ya viumbe hao hatari. Katika listi hiyo koboko naye yumo, na ukipata bahati ya kukutana naye haitakuwa ni bahati, hesabu huo ni mkosi sana katika maisha yako. Kwanza ukikutana naye atakutishia, ataachama kinywa chake ama mdomo wake, ambapo ndani yake kutoka kuna rangi nyeusi, na hiyo ndio ikawa sababu ya nyoka huyu kuitwa Black Mamba, kutokana na katika mdomo wake kwa ndani kuna alama nyeusi, ama mdomo wake mzima kwa ndani una rangi nyeusi. Ndio sababu kubwa wazungu wakamuita Black Mamba. Mpaka leo hii anafahamika kama Black Mamba. Lakini pia kitu cha pili utasikia anatoa sauti kama msela anamuita demu, yani psss, au kama tairi la gari linatoa upepo. Lakini pia ishara ya tatu, atatanua shingo yake, japo si kama kobra, ataitanua kiasi fulani, kiasi kidogo sana, lakini ndipo utafahamu kwamba hapo uko katika hatari ya kupambana na koboko ama Black Mamba. Kipindi ambacho unakutana na nyoka huyu hatari kabisa duniani, anaitwa Black Mamba, jitahidi kuzidisha maombi tu. Vitu viwili usije ukathubutu kuvifanya unapomwona Black Mamba. Leo nakutajia vitu viwili ambavyo husijaribu kuthubutu kuvifanya pindi unapokuwa na Black Mamba ama pindi unapomwona Black Mamba ama koboko. Kitu cha kwanza, usikimbie, maana huyu nyoka ana mbio zaidi ya Usain Bolt. Kama unamfahamu yule mwanariadha ambaye alivunja rekodi kwa kukimbia zaidi duniani anayefahamika kama Usain Bolt, Black Mamba anakimbia maili 12 kwa saa moja, na akikukimbiza hakubali kukuacha hadi akugonge sehemu ya mwili wako, sehemu yoyote ile. Katika ardhi yeye huwa anateleza tu, na ukikimbia ni lazima tu atakuunganishia mpaka kukamate, kamwe hawezi akakukosa. Lakini kitu cha pili, wale watu wote ambao wameishi kwa desturi ya kumpiga fimbo nyoka, siku kukutana na nyoka huyu jua umekwisha. Wataalamu wanakwambia nyoka huyu hapigwi, kwani hata hilo jiwe huenda usiwahi kulirusha au mfe wote, kwani Black Mamba anasifika kwa show za kikatili sana na anashambulia vibaya mno. Na ndio maana niliweza kusema Mungu ni fundi. Pamoja na kumuumba nyoka huyu ana sumu kali, mbio nyingi, ana hasira kali na urefu usio kawaida. Lakini pia nyoka huyu amejaliwa kuwa na mbinu za mauaji. Wataalamu wanashauri ni kuchemsha chungu chenye maji ya moto ama uji uliotokota vilivyo, kisha unajitwika kichwani pindi unapokuwa unapita katika maeneo ambao wanapatikana nyoka hawa. Wakitaka kukung'ata katika maeneo yao, huishia kudumbukia ndani ya chungu hicho chenye kimiminika cha moto na hufariki hapo hapo, kwa sababu akidumbukiza kichwa chake katika chungu hicho chenye uji wa moto hatoweza kuona tena, na habari yake inakuwa imeishia hapo, anaweza kufariki. Na endapo nyoka huyu ataamua kung'ata sehemu yenye kundi kubwa la watu, basi ana uwezo wa kung'ata watu kuanzia 70 na kuendelea bila ya kuchoka. Yaani anagonga watu 70 au wanyama 70 kwa mkupuo bila ya kuchoka, ndipo sumu yake inaanza kujirefresh na sumu yake inaanza kurejea upya. Nyoka huyu ni hatari sana kwa dunia. Hapa nchini kwetu nyoka aina hii hupatikana sana kwa wingi mkoani Tabora na sehemu zenye misitu mikubwa kama vile Iringa, Morogoro na milima ya Udzungwa, na huko ndiko wako wengi sana. Pia nyoka aina hii hutajwa katika orodha ya wanyama wanaoongoza kuwaua watu wengi zaidi duniani. Na pia unaambiwa nyoka huyu akiwa msituni hapendelei kusikia kelele zozote zile au milio ya magari, na mara nyingi endapo atasikia mlio wa gari hupendelea kufuata mlio huo na kwenda kufanya shambulio la hatari sana. Hivyo mnashauriwa kufunga vizuri vioo vya magari wakati ukiwa unapita msituni ama sehemu zozote zile ambazo kuna msitu ulioweza kushona. Na wataalamu wanashauri endapo nyoka huyu atakuwa amejificha katika upenyo wa gari, basi ni vyema dereva kukimbiza gari hilo kwa mwendo kasi usiopungua spidi 80 na kuendelea kwa ndani ya dakika 10 hadi 15.
ili kusaidia kummaliza nyoka huyo kutokana na joto kali ambalo litapatikana katika gari yako, au kumchosha nyoka huyo na kupunguza makali ya sumu yake ya kuweza kudhuru watu. Miaka ya hivi karibuni kumekuwa na kasumba mbaya sana dhidi ya mitandao ya kijamii. Wengi wamekuwa wakitumia vibaya, kama ambavyo unafahamu, kwa kusambaza picha za utupu, utapeli, udaku na kadhalika, huku jukumu mama la mitandao likiwa limesahaulika. Hivyo basi sisi kama Real Time TV tumeamua kufanya mapinduzi ya kutumia mitandao ya kijamii kuwaelimisha zaidi na kufanya mitandao ya kijamii kuwa ni sehemu ya darasa la kihistoria. Shukrani sana. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali na historia nyingi ambazo ulikuwa uzifahamu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena katika simulizi zingine nzuri na makala nzuri zenye kukusisimua. Bye bye.